Upeo. Je, kuna nini? Haya, karibu mtazamaji, moja kwa moja tuanze taarifa hizi. Watu wanne wakiwemo watoto wawili waliuawa kinyama usiku wa kuamkia Jumatano katika kaunti za Marsabit na Samburu baada ya uvamizi wa wezi wa mifugo. Haya yanajiri wakati ambapo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alielezea kuwa serikali imeongeza makali yake ya kukabiliana na wezi hao. Kufikia sasa operesheni hiyo imefanikiwa kutoa bunduki 43. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Wiki mbili baada ya operesheni ya pamoja ya polisi na jeshi la KDF kuingia katika kaunti sita za Samburu, Laikipia, Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot na Baringo, serikali sasa inadai inaelekea kupata mafanikio katika makabiliano na wezi hao wa mifugo katika kaunti hizo. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya uwiano ya Seneti, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki sasa anasema serikali imefanikiwa kupata bunduki 43 na pamoja na mizinga mitatu mizito iliyokuwa mikononi mwa wezi hao.
That operation might last, I don't know how long, maybe a few months, but we are not going to withdraw the presence of security agencies even after the operation. That deployment is going to be permanent as long as Kenya exists. We will keep those troops there forever.
Serikali sasa ikisema inawachukulia wezi hao kama magaidi wanaohatarisha usalama wa kitaifa.
Can you think of a program how you can employ the Pokots, the Turkanas, the Samburus, the Borans, the youths without education, and then leave them, let them go and hunt these people down?
All bandits who escape our borders will not come back. They won't return. Number two, the areas that we are dominating now, which we have gazetted as disturbed and dangerous areas, the gorges, the ravines, the escarpments, where criminals have been retreating to hide. Those areas will not be accessible ever again to criminals.
Hata hivyo, ujumbe wa Kindiki ulijiri saa chache tu baada ya uvamizi mwingine kushuhudiwa katika kaunti za Samburu na Marsabit ambako watu wanne wakiwemo watoto wawili waliuawa kinyama usiku wa kuamkia leo na mifugo kuibwa.
The most painful thing is the killings were barbaric. Barbaric killing, where a small girl of maybe 5 years old who has no breast, they cut the breast and take it. The small part there. The boys' private parts are taken.
So mimi naomba rais, ninaomba CS wetu Kindiki, ninaomba IG, tafadhali tuongeze nguvu ile ambayo tunatumia katika Samburu.
Viongozi wa maeneo hayo sasa wakitaka serikali kuingilia kati na kutatua suala hilo kwa kuwatuma maafisa zaidi wa usalama katika maeneo hayo.
We are asking, number one, for the president's intervention, and number two, for Kindiki to come, and number three, for us to be given NPR so we can protect ourselves.
Therefore, in the next 1 month, we'll be announcing very drastic measures for Marsabit to get at the bottom of that problem in Marsabit, where every day we are receiving reports of death.
Haya yanajiri asasi za usalama kaunti ya Turkana zikisema hali ya ushwari imeimarika katika eneo hilo tangu ujio wa maafisa wa kijeshi.
Na wale wanaosafiri kuja Turkana ya kwamba hali ya usalama iko shwari, barabara iko safi na shwari.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tusalie na suala hilo ambapo viongozi kutoka Turkana wakiongozwa na aliyekuwa seneta Profesa Malik Elal wameeleza